Jioni ya leo yuko Yesu, yuko Bwana wa mabwana, yuko wa uzima, anaenda kuachilia uzima juu ya maisha yako, juu ya ndoa yako. Huu mwaka 2025 Yesu yuko kwa ajili ya wale watakaomwamini, atathibitika ndani ya maisha yao, ataonekana ndani ya dini zao, ataonekana juu ya makabila yao, ataonekana juu ya maisha yao. Mwamini Yesu jioni ya leo. Mambo mengine tunayaona hayafanikiwi, hiyo yote ni kwa sababu ya dhambi, maana dhambi inaachilia mauti. Tunaona hata mji wetu mambo mengine hayakai vizuri, kumbe shida ni dhambi. Hata wakati mwingine hizi dhambi zinasababisha hata mvua hainyeshi vizuri, hiyo yote ni kwa sababu ya dhambi, maana ndani yake imebeba mauti, maana ndani yake imebeba kufa, maana ndani yake imebeba mauti. Wavuta bangi wakiokoka, hata nyumba zetu zitakaa salama. Makahaba wakiokoka, hata ndoa zetu zitakaa salama. Oh, walevi wakiokoka, hata familia zao zitakaa salama. Siku moja nilikutana na mlevi, nilivyomwona nikamhurumia. Yule baba nilimkuta njia panda, amelala ajielewi. Nilivyomtazama anaonekana amejikojolea kabisa, yani amepoteza network. Nilivyomwona nikasikia huruma, nikasema huyu ni baba, na huenda na familia yake, na huenda na watoto, lakini maisha yake yako namna hii. Nilivyomwona nilisikia kumia sana, nikasema huenda hata familia yake haihudumii vizuri, akipata pesa yeye ni kwenye pombe. Hiyo ndiyo madhara ya dhambi, hayo ndiyo madhara ya dhambi. Lakini Yesu Kristo alikuja kwa ajili yao ili wawe na uzima. Hayo mambo unayoyafanya Yesu hayapendi, na hayo mambo unayoyatenda Yesu anakuhurumia, wala hapendi uendelee kuishi katika hayo maisha, wala hapendi kuona unaendelea kutenda hayo mambo ambayo hayampendezi Bwana, maana mwisho wake hayo yote ni mauti. Bali wenye moyo safi, maana hao watamwona Bwana. Njia ya kumwona Bwana ni utakatifu. Ukiwa mwaminifu, ukiwa mtakatifu, hiyo ndiyo njia ya uzima.
Duniani pote injili ihubiriwe, kwa makabila yote injili ihubiriwe,
Mwamini Yesu. Nyanyua mkono wako tena, unapata vizuri na Yesu. Nyanyua mkono wako mahali ulipo, nyanyua mkono wako mahali ulipo, kabla tujaenda kwa yule mama watu. Nyanyua mkono wako moja mahali ulipo,
kwa wilaya zote injili ihubiriwe,
sogea tu mahali ulipo, Yesu anakupenda.
kwa mitaa.